Kwenye maisha kuna wakati wa kupita katikati yao na kuna wakati wa kushushwa kwenye kikapu, tena kwenye dirisha. Kama saa ya kushushwa kwenye kikapu ikatimia, tulia ndani ya kikapu. Usijaribu kunena kwa lugha huko ndani ya kikapu. Na anayekushusha ni mwanamke, tulia ushushwe kutoka gorofa ya tatu. Na ukishushwa usianze kwa jina la Baba na la Mwana, timua mbio. Kwa wasiojua Biblia, Paulo ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anakwenda Damasko. Alipofika kule, wanajeshi wa Damasko wakaizunguka nyumba. Kumbuka Paulo ameshatokewa na Roho Mtakatifu na Yesu live. Yesu akamwambia, mbona unaniudhi? Amemwona live Yesu live hivi. Wewe hata live bado. Paulo amemwona live hivi, akaanguka akawa kipofu, akaombewa na Anania, akapona, akaingia Damasko. Alipoingia Damasko anakwenda kuhubiri, watu wakazunguka nyumba ya yule mama wamuue Paulo. Kama mama mmoja kwenye nyumba aliko Paulo akamwambia Paulo, mtumishi wa Bwana, nina kikapu kikubwa hapa cha kuweka nguo chafu cha ngozi, ingia ndani, jikunje kama mtoto, mtumishi wa Bwana, nitafunga kamba kutoka gorofa ya tatu nikushushe kwenye kikapu, kimbia, usinene, usiombe, usiseme Wathesalonike wa kwanza wangapi, saa ya kutoroka. Lakini huyo huyo anayekimbia ndiyo huyo huyo kwenye Wafilipi anasema na yaweza mambo yote katika yeye, likiwemo la kuingia ndani ya kikapu, likiwemo la kutulia ndani ya nini? Ya kikapu. Lakini unamwona Yesu. Yesu wanataka kumkamata. Yesu amesoma kitabu cha Isaya akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Wanafurahia Wayahudi kwa sababu maneno haya wanajua yalishatabiriwa na Isaya kwa habari ya Kristo atakayekuja. Anasema amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, amenituma nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Aliposoma maneno haya Yesu, Wayahudi wanayajua, yalishatabiriwa na Isaya miaka 700 iliyopita kwamba maneno haya ni unabii wa Kristo atakayekuja. Kijana mmoja Buguruni Malapa, kijana mmoja Buguruni Malapa kwa Ndobe hapo chini ameingia, anasema akayasoma na yeye maneno yaliyoandikwa na Isaya miaka 700 iliyopita. Alafu kijana na miaka 30 akawaambia, maneno haya niliyoyasoma yananihusu mimi, ndiyo yule aliyetabiriwa na nabii Isaya miaka 700. Watu wewe baba yako tunamjua, mama yako tunamjua, kaka yako tunamjua, dada zako tunamjua, kijiji ulichozaliwa kinaitwa Nazareti, wazazi wako tu, tangu baba yako anamchumbia dada Mere tunamuona, na umezaliwa tunakuona, unasema wewe ndiwe Kristo aliyetabiriwa miaka 700 ijayo, tukupe kipigo. Sikiliza, kumuona mtu alivyozaliwa, kuwajua kaka zake, kumjua baba yake, kumjua mama yake, kuijua elimu aliyosoma, hakumaanishi kwamba hajatumwa kutoka mbinguni. Unaweza ukamuona lakini bado ametumwa kutoka mbinguni. Haleluya! Unawasikia watu wanasema huyo haiwezekani, namfahamu sana. Hakuna mtu anayemfahamu mtu. Yesu alisema mimi sikumsikiliza mtu kwa sababu nilijua kitokacho ndani ya mtu. Tukisoma hilo andiko watu wanawaza kitokacho tu kibaya. Kuna kitu kingine kinaweza kutoka ambacho hutegemei. Unajua kuna kanuni za kupigana vita. Kanuni ya kwanza ya kupigana vita inasema hivi: usipigane kila vita. Don't fight every battle. Choose your battle. Usipigane kila vita. Kanuni ya pili inasema jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. A good general is the one who wins without fighting.
Kanuni ya tatu inasema hata aliyeshinda vita kuna madhara ya vita. Umeshinda vita lakini una nundu kichwani. Unamuona mtu kwenye mieleka ananyanyuliwa ameshinda, lakini aliyeshinda hawezi kusimama. Unamuona mtu ameshinda kwenye masumbwi, amepigwa mdomo umevimba hivi, ila ameshinda. Hata aliyeshinda ana madhara ya vita. Ndio maana jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. Kanuni ya nne inasema pigana tu inapolazimika. Fight only when it is necessary. Na kanuni ya tano inasema waziwazi, pigana tu ikiwa vita ndiyo njia ya pekee ya kufikia lengo lako. Fight only if battle is the only means at a time to achieve your objective. Otherwise, anayeshinda bila kupigana ni jenerali mzuri, kwa sababu hata aliyeshinda vita huwa na madhara ya vita. Kwenye vita vya pili vya dunia, Urusi alishinda vita dhidi ya Ujerumani. Alipoteza askari wengi, alipoteza vifaa vingi, alikuwa na hasara ya vita kuliko Mjerumani mwenyewe, ingawa ameshinda vita. Kwa hiyo usishindane na mtu bila ya sababu kama hakukudhuru kwa lolote. Kanuni ya saba, ukilazimika kushindana, pigana mpaka ushinde. Narudia tena, ikilazimika kushindana, pigana mpaka ufanye nini? Ushinde. Kwa sababu huwezi kubeba aibu ya kushindwa vita. The reproach of losing a battle cannot be carried. Ile aibu ya kushinda vita huwezi kuibeba. Na kanuni ya mwisho, ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Umenisikia nilichosema? Ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Hakuna kurudi nimeshindwa. If you go to a battle, you have two options. I win or I die on the battlefront. This is why when it comes to fighting, fight maximumly. Kama ukifika wakati kupigana ndiyo njia pekee iliyopo ya kufikia malengo yako, ama unashinda ama unafia vitani. Hebu sema ama unashinda ama unafia vitani. Ndiyo maana Yesu alifia vitani. Yesu alikuwa anapigana na falme za giza. Alikuja kuwakomboa waliotekwa. Sisi wenyewe tulijiweka chini ya umateka wa Ibilisi. Yesu akasema naenda kuwakomboa. Ama nashinda ama nafia vitani. Na alipokuwa pale msalabani, akaning'inizwa msalabani akiwa anapigana na vita, na kuonyesha kwamba ilikuwa vita kubwa. Ilipofika saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza. Yaani jua likapoteza mwanga wake, likasalimu amri kusema kwamba hii vita ni baba wa vita vyote. Makaburi yakafunguka kuonyesha mfalme wa uzima yuko msalabani. Mawe yakapasuka kuonyesha nguvu ya msalaba inaweza kupasua mawe. Na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Na Yesu akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema imekwisha. Umewahi kujiuliza Yesu alisema imekwisha nini? Alisema imekwisha nini? Je, ni biashara? Je, ni ajira? Anasema ile vita iliyonileta kutoka mbinguni kuja duniani imefanya nini? Deal done. Deal done, imekwisha. Na aliposema imekwisha, kuzimu wakashangilia, kwa sababu waliwaza kwamba Yesu amekwisha, kwa sababu walimuona amepumua mara ya mwisho, na yakapigwa mahesabu ya kimbinguni. Unajua mahesabu ya kimbinguni? Mahesabu ya kimbinguni yanaweza yakapigwa kupitia maneno.